Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabu'uthi rahmatan wa hidayatan wa nuran lil alamin wa ala ali baitihi mashaa'il alhuda wa masabih ad-duja wa ala ashabihi al-atqiya muballighi wahyi as-samaa wa ala man tabi'a hudahum ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, baada ya kupata taarifu muhimu inayohusiana na masahaba, darasa letu la pili au kipindi chetu cha pili kitazungumza juu ya manaqibu as-sahaba fil Qur'an, sifa za masahaba hawa ambao tayari tumekwisha watambua. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya Qur'ani, ili hatimaye mwishoni kabisa ije ijulikane kwetu sisi Waislamu, kwa yule ambaye atakayempuuza au kumlaani au kumtuhumu kwa sifa mbaya sahaba, yeye atakuwa amesimamia upande upi kwa mujibu wa maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika sifa zao ni nyingi, na mimi nitataja sifa chache tu miongoni mwa sifa zao masahaba hawa. Katika surati Tauba aya ya 100 amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wale wa mwanzo ambao ndio masahaba hawa waliotangulia mwanzo katika masahaba hawa, miongoni mwao wale ambao waliuhama mji wa Maka na kwenda Madina, ndio maana wakaitwa Muhajirin, wal Ansar, na watu wa Madina au masahaba wa Madina ambao wao wameitwa ni maansar kwa kuwanusuru ndugu zao waliohama kutoka Maka. Walladhina tabauhum, na wale waliowafuata Muhajirina na Ansari baada yao, tena waliwafuata kwa wema. Hawa wote radhiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao kadhalika wanaradhi, wameridhia kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao pepo ambazo zinapita chini yake mito. Bila shaka pepo hizi hazijapata kuonwa na jicho lolote katika macho yetu huku katika mgongo wa ardhi hii tunayoishi sisi, na hata kama zipo pepo au mabustani kama haya, hayatolingana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia masahaba hawa. Makazi haya khalidina fiha abada, ni makazi ambayo wao wataishi humo milele abadan. Mwisho wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala kamalizia kwa kusema dhalika alfawzul azim, huko ndiko kufaulu kwa daraja la juu. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, masahaba hawa Muhajirin na Ansar na wale ambao waliwafuata Muhajirina na Ansar, hakika wao watakuwa wamefaulu daraja la juu kutokana na imani yao ya mwanzo kabisa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndani ya hii aya tukio kuu na jambo adhim Ni hili ambalo amelimalizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba dhalika alfawzul azim, huko ndiko kufaulu kwa daraja la juu. Ni nani katika sisi ambaye anatembea katika mgongo wa ardhi hii katika umri huu ambao yeye atakuwa amethibitishiwa alfawzul azim na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna, bali ni wao radhiyallahu anhum. Katika aya hii amesema Ash-Sha'bi, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, hawa wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na ansar ni akina nani? Man adraka bai'ata ar-ridwan ama al-Hudaybiyah, ni wale ambao walidiriki kutoa bai'a, mkono wa utiifu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bai'a hii ikawa ni maarufu kwa jina la bai'a ar-Ridwan katika mwaka wa al-Hudaybiyah. Kauli ya pili pia ya Abu Musa al-Ash'ari, kadhalika Sa'id ibn al-Musayyab, kadhalika Muhammad ibn Sirin na Hasan na Qatada, wao wamesema humu alladhina sallu ila alqiblataini ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao wametangulia kusali katika kibla za aina mbili, bimaana walisali mwanzo ibada zao kipindi kile ambapo Waislamu kibla chao kilikuwa kinaelekea katika Masjid al-Aqsa. Kadhalika wakasali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kibla cha pili ambacho kilielekezwa katika Masjid al-Haram. Kauli hizo mbili za wafasiri wakubwa hawa katika matabi'in zinabainisha kwamba hao ni ile jil ama grupu lile la mwanzo kabisa ambalo limetangulia kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni aya ya mwanzo ambayo inazungumzia sifa kuu miongoni mwa sifa za masahaba. Aidhan, aya ya pili ambayo imo katika Surat al-Fath aya namba 18 namba 19 pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Waumini hawa wanaokusudiwa hapa ni wale wale waumini wa mwanzo.